Regina, hivi nikwambie mara ngapi kuhusu mambo yetu? Mbona hutaki kunielewa?
Nikuelewe kwa lipi?
Regina, wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Kwa nini kila siku mimi narudia hili neno?
Kwani wewe kaka ni mtu gani usioelewa? Wewe si nishakwambia mimi sikupendi. Eh?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke wa kila siku. Unaendana na mimi. Sijui nimekosea wapi.
Mambo shoga yangu.
Poa, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima.
Regina, mbona kama hauna furaha?
Hivi unajua shoga yangu watu wengine ni kama magari ya kubeba taka hivi.
Kwa sababu gani unaongea hivyo?
Nimetokea bondeni hapo nimekutana na Kiembe.
Kiembe?
Kiembe ananitaka.
Anakutaka?
Ndio.
Ehe, wewe umempa jibu gani shoga yangu kwanza?
Nimemkatalia, simpendi.
Mpaka inafikia wewe unanikataa. Nahitaji nikupeleke nyumbani. Uwe mama wa familia yangu.
Hivi wewe unavyojitazama hivi unaweza kuwa hazina mwanamke kama mimi? Eh? Mwanaume unasuka na mimi nisuke, afu nakupeleka nyumbani kwetu. Watanichukuliaje mimi? Kuanzia leo ukiniona pita mbali na mimi. Sitaki mazoea na wewe.
Yaani njoo nikwambie shoga yangu, kama umemkataa Kiembe, Kiembe akataliwi. Hilo lijue kabisa kwamba Kiembe akataliwi. Yaani hapo kama umemkataa, yani wewe fanya tu kama umemkubali. Yaani kama ni mpenzi wako atakuwa mpenzi wako, kama ni mume wako atakuwa ni mume wako. Sawa? Yaani hapo hujamkataa shoga yangu.
Hivi Janeti, unavyoniona mimi naweza kuwa hazi na mwanaume kama yule? Mwanaume anasuka na mimi nasuka, nampelekaje kwetu kumtambulisha?
Shoga yangu mimi niliyokuambia ndio hilo tu, ya kwamba Kiembe akataliwi.
Shogangu, kama wewe ndo hayo hayo unanishauri hivyo, kwa heri, tutaonana kesho.
Umekuwaje?
Areta, wewe mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda. Na tena umekuwa mwanamke ambaye nakusaidia kwenye jambo wakati wote. Napenda mke wangu. Anita, labda nikuahidi kitu kimoja. Kitu cha kwanza mimi nimesomea sana mambo ya daktari, lakini najua kusoma. Kwa hiyo siwezi kukupata ujauzito wala usipate mimba. Kwa sababu nakupenda, basi nitalilinda pendo lako. Natamani kuwa na wewe siku zote. Mimi nimesomea mambo ya daktari. Kusoma huko sijui hata usiharusi mimi kusema.
Wewe mbona uko hivyo? Maana nimekaa muda hapa na kuangalia naona kama vile hauko sawa vipi?
Kaka, biashara ya viazi haliko sawa kabisa. Isitoshe, madalali wa sasa hivi ni matapeli.
Na mtaji wake ni kidogo.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua biashara unayoifanya ya kuwategemea madalali ni kwamba watakutapeli sana. Na kwa nini wewe usichukue muda wako kwenda kufuatilia biashara yako mwenyewe? Na siku zote mbuzi huwa anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo wewe watakuchukua kama chambo ya mafanikio yao, kwa sababu hao unaowaagiza na wenyewe katika biashara yako nao wanataka humu humu. Kila kitu unachokiagiza kwao na wenyewe wanataka humo humo wapige. Sasa kwa nini wewe ndugu yangu, katika balansi yako ya biashara ulionayo, kwa nini usichukue muda wako ukaenda hapo Mbeya ukachukua mzigo wako ukaleta, ukaenda Morogoro, Mwanza, hata pia Shinyanga, mbona wanalima? Sasa wewe kama unawategemea hao madalali wako, tegemea watakupiga sana, utatapeliwa sana.
Hivi bro, kwa nini unatembea na dadangu? Unataka umharibie dadangu masomo? Hujui huyu ni mwanafunzi? Na wewe dada, haujui wanaume wengine wana maradhi hawa? Potea! Nikifumbua macho nikikuona. Na wewe siku nyingine nikikukuta unatembea na dadangu au watu wengine, kitu nitachokufanya jamii yote itashangaa.
Unajua nashindwa kuamini yani. Nimekutwa na kitu gani? Yaani mtoto mdogo tu kama anapiga mimi biti na mimi nimesimama tu. Ah, ila umalaya huu.
Yaani utakuwa kila siku unakuja unalalamika, oh madalali bwana mimi nitapeli, oh umefanyaje? Yaani wewe chukua muda wako, nenda mwenyewe kafuatilie, ujue yani kipi kinachoingia ni kiasi gani kinapungua, kiasi gani kinaingia. Ndiyo biashara inavyoenda. Kwa kuwategemea wenzio utakuwa unafeli. Sawa? Sasa wewe, mimi nimekupa ushauri, kwani nimekosea? Kwani una tatizo?
Tumboni kwangu mimi sijielewi.
Yaani ndugu yangu bwana, hayo ni matatizo ya kawaida tu. Sasa hivi kuna matatizo sana ya minyoo, madonda ya tumbo haya yanasumbua sana, mamiba haya. Kwa hiyo wewe inakupasa uende hospitalini, uende ukapime, afu wajue ni kitu gani kinachokusumbua, sawa?
Hospitali nimeshaenda kaka, nimepima. Hapa nilipo nipo na ujauzito. Na isitoshe, mimi sijawahi kulala na mwanaume yoyote yule.
Wewe unajua usinifanye mimi mtoto mdogo eh? Usinifanye mimi zuzu, mbumbumbu, zuzula. Sawa? Wewe umekuwa Bikira Maria kwamba hiyo mimba umepatikiwa na Roho Mtakatifu. Unajua hata ujinga wewe. Yaani usikanisababisha mimi nikakutimanga makofi.
Msikize.
Yaani ninachotaka sasa, nataka ukienda huko zula zula kwako, nataka unirejeshee jina la huyo aliyekupatia hiyo mimba hiyo. Si umenielewa? Toka hapa. Toka, nitakupiga na hili dude. Nyambafu.
Inawezekanaje lakini? Yaani mtu abebe mimba pasina mwanaume kushirikiana naye? Inabidi nitafute ufumbuzi wa hili swala hili. Haiwezekani kabisa. Abadani.
Mkuu, nadhani wewe umeona kazi ilivyokuwa ngumu.
Mkuu anaonekana ni mtu hatari sana, haiwezekani hata wewe umshinde.
Hawezi akatushinda kinyagaragosi kama yule. Lazima tutamla nyama na mambo yetu yatakwenda barabara. Hawezi akatushinda. Sisi ni gwanga wa radi, gwanga wa ruba. Alafu wewe umekuwa mzembe mzembe sana wewe. Nikikupa kazi unalala lala sana, ila unakuwa mwepesi kwenye kula makalio ya wenzio. Kwenye kula makalio unakuwa sharp, lakini kufanya kazi yangu unakuwa mzembe mzembe sana. Na jitahidi muwe makini. Kila nikikupa kazi wewe unafeli tu, unafeli. Unapenda kula makalio ya watu wanene. Sasa mkishindwa tena kufanya hii kazi, yale makalio yalionona mtayasikia kwa wenzenu. Nitawafii, nitawafii kweli kweli. Mmenielewa vizuri? Napotea.
Mama,
Bema,
hivi uchawi ni nini? Na wachawi ni watu wa aina gani?
wachawi sio watu wabaya na wala hawapo kwa ajili ya kuwaumiza watu. Umeelewa mwanangu? Ila kwa kuwa unahitaji kujua mchawi ni aina gani au mchawi ni aina gani, basi utajua. Umeelewa mwanangu?
Hani! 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 Hani!
Hani, tuliani huko, mnanengeneka, mnakurupuka tu hani kuingia kwenye nyumba za watu. Angalieni, acheni shobo na manyumba ya watu eh. Mnaendaje kizembe kizembe kabla sijawaambia? Mnakuwa mna shobo kiasi gani? Nyie wawangaji hamna hata ramani. Mnapamia tu kwenye majumba ya watu, mengine yana zindiko. Mtakuja kuliwa, mtafinywa. Acheni shobo. Mnakaa tu hani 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 nini? Hawa wengine ni hatari, wameaga makwao.
Wengine wa Kigoma, hawa wa Zambia, wa Malawi, Sibwesa, Karia mpaka Kilwa. Wengine wa Pemba, wa Zanzibar, wameweka mazindiko makubwa. Nyie tu hani hani. Mtakuja kuning'inizwa, mtaliwa, mtafinywa. Mnaleta shobo kwenye manyumba ya watu. Mnanengeneka eh? Mnanengeneka. Ah, potea, potea, potea. Hawa wapuuzi. Hivi sheria za kichawi hawazijui hawa. Tuna ramani zetu. Eh? Tuna ramani zetu. Hawajui kama makalio ya wale wanawake wanene ndo visa ile. Ile ndo visa yale makalio. Ile nani ya mwanaume ni filimbi, ukisikia pwi. Ile ya kiume ile ni filimbi pwi. Pwi. Uko usiende. Hawa wachawi wageni hawa wanajifanya kina Zuchu eti, yani kama kina Zuchu.